Tuna maeneo mengi hatuna vituo vya kupoza umeme. Umeme aidha unasafiri umbali mrefu bila kupozwa au kuchochewa, na kuna maeneo mengine miundombinu ile ni ya zamani sana, imechakaa. Kwa mfano, tunahitaji vituo vya kupoza umeme substation za grid 75. Nchi nzima tunazo 60 peke yake. Tunahitaji substation ndogo ndogo kwenye mawilaya 67, zilizopo ziko 20 peke yake, lazima ziongezwe. Nchi nzima tunahitaji substation 222, tuna upungufu wa substation 95. Hii ndiyo kazi tunayoifanya, na Mheshimiwa Rais anataka tuwaunganishe majirani zetu, kwa sababu baada ya muda tunaweza kuwa na umeme wa ziada kutokana na miradi tulionayo. Tunataka tujiunganishe na Kenya. Sisi tunapeleka hapa, tumeambiwa tunajenga kutoka hapa kwenda Namanga, tukakutane na laini ya Kenya. Tukipata hiyo laini ya Kenya, maana yake ni kwamba mambo mawili tunaweza tukafanya. Tunaweza tukawauzia Wakenya umeme tukiwa na umeme wa ziada, na wao wanaweza kutuuzia umeme kama sisi tuna changamoto. Mwezi jana tulikwenda Rusumo, tumeshakamilisha kujiunga na wenzetu majirani wa Rwanda na Burundi, na mradi wetu wa Rusumo tumeshaukamilisha. Megawati 27 zinaingia ili upande wa magharibi upunguze changamoto ya umeme. Tunajenga kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma. Mnafahamu kule tumezima majenereta, tunawapelekea gridi ya taifa. Huku kwenda Zambia tuna mradi mkubwa tunaoujenga wa kutuunganisha na Wazambia kupitia mradi wa TAZA. Uganda tunajenga, pamoja na kwamba kuna laini ndogo, lakini tunajenga laini nyingine kutoka Masaka kuja Ibadakuli Shinyanga, kilomita 510 tunajenga kwa ajili ya kupeleka umeme Uganda, wakipata shida na sisi tuwauzie umeme. Zanzibar tunatoa laini walizonazo ndogo, tunawawekea msongo mkubwa wa waya ili wapate umeme wa uhakika upande wa Zanzibar. Yote haya tunayafanya wakati tunaimarisha uzalishaji, lakini tunaimarisha na miundombinu yetu ya umeme ili tuwapatie watu umeme wa uhakika.